Baraza la Manispaa Magharibi A limefanikiwa kukusanya jumla shilingi bilioni 1,100,464,929 sawa na asilimia 58 ya makadirio kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Tupate taarifa hiyo.
Akitoa ufafanuzi huo kwa niaba ya mkurugenzi, afisa mipango Suleiman Maulidi Suleiman amesema mafanikio ya makusanyo hayo yamepatikana kutokana na mashirikiano ya wafanyakazi na baraza hilo, ambapo jitihada zaidi zinaendelea ili kuleta mafanikio kwa manispaa hiyo.
Mheshimiwa Mstahiki Meya, katika kuwawezesha vijana, wanawake na watu wenye mahitaji maalum kiuchumi, Baraza la Manispaa Magharibi A limewasilisha asilimia 7.5 ya mapato yake ya kota tatu Julai hadi Machi, sawa na shilingi milioni 60 34,869 katika mfuko wa kujitegemea uliopo chini ya Ofisi ya Rais Uchumi na Uwezeshaji kwa hatua za utekelezaji. Asilimia iliyobaki ya 2.5 itawasilishwa kwenye kota ya mwisho. Utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Ujenzi wa maeneo maalum ya wajasiriamali. Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwa kutambua nafasi ya wajasiriamali wadogo na changamoto ya kukosa maeneo maalum ya kudumu ya kufanya biashara zao, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia fedha za mkopo wa kukabiliana na athari za ugonjwa wa Uviko 19 ilitenga shilingi bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa masoko maalum ya wajasiriamali.
Akitoa nasaha katika kikao hicho, mkuu wa wilaya Magharibi A Susan Peter Kunambi amezitaka taasisi za baraza hilo kujiimarisha na kuwa wabunifu katika kuanzisha vyanzo vipya vya mapato sambamba na kuweka mikakati maalum ya kuzuia mianya ya upotevu wa mapato hayo.
Makusanyo haya, manispaa ina vyanzo vingi vya mapato. Cha msingi ni kuhakikisha vyanzo tulivyo navyo vya mapato tunavisimamia na tunavikusanya, si kwa ubabaishaji. Kwanza hilo moja. Vile vyanzo tulivyokuwa navyo tunafanya vizuri katika kuvikusanya, lakini ili tufikie malengo na tukusanye vizuri na tupindukie, ni lazima tuwe na vyanzo vipya vya mapato. Yaani hicho ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo vikao hivi pia vije na vyanzo vipya vya mapato, na vipo, si kama havipo, vipo. Kwa hiyo hayo ndio ya kuyajadili. Mapato, makusanyo ya mapato katika manispaa hii ndio kila kitu. Tutakapokusanya mapato yetu vizuri, tutaweza kukabiliana na changamoto.
Wakichangia kikao hicho, madiwani wameshauri kutekelezwa kwa mikakati inayowekwa na baraza hilo ili kuepusha changamoto.
Kamati ya Sheria ina majukumu ya kusimamia haki, wajibu na maslahi wa waheshimiwa madiwani, wafanyakazi wa Baraza la Manispaa Magharibi A, ikiwemo mishahara, kuhakikisha ufanisi wa kazi.
Kuna mambo tofauti hapa yameazimiwa katika swala zima la uboreshaji wa usafi wa mazingira. Lakini ni ukweli usiopingika ni kwamba mikakati hii tuliyojiwekea hapa, ni vyema sasa tungetengeneza sheria kwa utaratibu ambao unafahamika.
Khadija Maulidi, ZCTV Habari.